Jioni. Athari za ukame katika kaunti ya Wajir zimesababisha kuibuka kwa majaribio ya njia mbadala za kujikimu kimaisha. Miradi ya unyunyiziaji maji sasa imeanzishwa maeneo kadhaa ya kaunti hiyo. Leo jamii kaunti ya Wajir inakumbatia kilimo pia kama njia ya kujenga ustahimilivu. Rose Wangoi alitembea katika kaunti hiyo ya Wajir na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Wajir mojawapo ya kaunti kame kaskazini mashariki mwa nchi. Viwango vya juu vya joto hutatiza kilimo. Kijijini Makororo, wodi ya Barwako, taswira ni tofauti. Shamba la Habiba Abdullahi linatofautiana na vichaka vikavu vinavyozunguka. Mboga kama vile sukuma na mchicha, bila kusahau papai, hustawi maeneo ambayo kwa miaka nyingi yamekuwa yakidhaniwa kukosa tija. Chini ya jua kali la Wajir, Habiba mwenye umri wa miaka 70 anatuelekeza kwenye shamba lake kubwa.
Mama ya kulima, mimi baba yangu ndo anafanya kazi shamba, wanalima kitambo hapa. Sasa mimi na, kama baba yangu tu mimi nataka tengeleza
Maji hayo yanatoka kwenye shimo lake la kuchimba visima lilochimbwa miaka michache iliyopita.
mindi, nyanya, kila kitu, bye bye, kila kitu mimi naweka barbaroni, sukuma, spinach, kila kitu mimi nataka weka, lakini nguvu yangu ndio kidogo, lakini mimi iko watu wanafanya kazi
Nyavu za kivuli sio tu hulinda mazao yao kutokana na jua kali, lakini pia husaidia kustiri unyevu na kuzuia uvamizi wa wadudu. Wanunuzi mara kwa mara hufanya safari ya kwenda shambani kwake kununua mboga na mazao yake mengine.
na mimi napata faida, soko napeleka hapa, ile kitu watu nakujanga, nyumba yangu ni hii, watu ile watu nakujanga nunua. Sasa shamba yangu na mimi nafikiria ni mzuri.
Yeye pia ni mfugaji.
Mimi sasa iko 35 ya ng'ombe, mbuzi 55.
Ili kuhakikisha mifugo hawa wana chakula cha kutosha mwaka mzima, yeye hutenga sehemu kubwa ya ardhi yake kwa kukuza nyasi za mbweha za Kiafrika na nyasi za nepia.
Ng'ombe mimi iko naye, mvua anakosekana. Mimi naleta hapa sasa iko nje, mimi naleta hapa kwa boma. Nyasi nikatia, chakula ingine napatia.
Mama huyu anauza nyasi za ziada kwa shilingi 60 kwa bunda moja na kutengeneza njia nyingine ya mapato kutokana na shughuli zake za kilimo zilizopangwa kwa uangalifu. Shamba linalostawi la Hassan Abdile hutumika kuonyesha uwezo wa mazoeo endelevu ya kilimo ambayo yanaweza kustawi katika mazingira magumu. Katika enzi zake, Abdile alikuwa mmiliki anayeheshimika wa zaidi ya mbuzi 200 na ng'ombe 100 ambao kando na kumhakikishia pato la kutosha, pia uliimarisha hadhi yake ya juu kijamii kati ya rika lake.
Sisi mchungaji ng'ombe na mbuzi na ngamia, lakini ukame inaingia, mali imeisha. Sisi tumekuja tauni, sisi nakaa hapa najaribu kulima kulima. Sasa najua kitu mpya watu nasumbua sana na inahitaji pesa mingi sana, wafanyakazi.
Matunda na mboga shambani ni ushuhuda muhimu wa bidii yake. Ili kuhifadhi mazao yake hai, anategemea kisima kilichoko karibu na nyumbani.
Mimi nasema mpaka mwaka karibu 30 kitu sijawahi kula ugali wala si kula viazi. Wakati ya mvua mimi nikunywa maziwa, na wakati ya jilali sina chinja ngamia tunakula nyama yake. Lakini sasa tumeona hii ni mzuri, sababu paipai mwenyewe ukikula unasikia starehe, tumbo mzuri. Ukipiga ugali napata spinach ya kukula naye.
Serikali ya kaunti ya Wajir imechimba mabwawa ya maji kwa ajili ya kilimo cha unyunyiziaji maji na kuendeleza mipango inayolenga kuvutia wakazi zaidi kwenye kilimo.
We have 30 groups in this ward, and we trained them on vertical gardening, taking advantage of the manure which is readily available.
Wanasema iwapo hali ya kukosekana kwa mvua ikiendelea, watakuwa na uwezo wa kujistiri. Rose Wangoi, NTV.
Bila shaka taarifa ya kutia